Ilikuwa mara ya kwanza kwa Rais Ruto kuzuru kaunti ya Kirinyaga tangu alipochaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ndio maana alianza kwa kuwashukuru wakazi waliompigia kura kwa wingi. Rais Ruto aliahidi wakulima kuwa Desemba mwaka huu watapokea mbolea mifuko milioni 7 kuzalisha chakula cha kutosha na kuwasitiri Wakenya dhidi ya makali ya baa la njaa.
Sasa tuko na mpango wa pili kuanzia Desemba mwaka huu tukifika msimu wa upanzi, as we go into the season from January, kuanzia Januari tumepanga mifugo milioni 7 ya mbolea ambayo tutawapatia wakulima wetu wanaozalisha chakula, kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni ngano na zile kahawa na chai.
Ruto alisema kuwa serikali imejitolea kupigana na mabadiliko tabia nchi ambayo yamesababisha ukame sehemu nyingi nchini, hali inayosababisha mamilioni ya Wakenya kukosa chakula.
As a country we must realize that we are, as a member of the global community, that we have the challenge of climate change right here with us. In Kenya today, we have famine, we have drought, the most severe in 40 years, confirming that we are already suffering the effects of climate change. We must do our bit as a nation.
Akizungumza alipokuwa akifungua bwawa la Thiba la dhamana ya shilingi bilioni 7.8 ambalo lilijengwa na serikali ya mtangulizi wake, Rais alisema maji ya bwawa hilo yatapanua mashamba ya uzalishaji wa mpunga eneo la Mwea kutoka ekari 25,000 hadi 35,000.
Na hii maji itaweza kutusaidia wakati wa kiangazi ndio tuweze kuzalisha mpunga katika sehemu hii, na vile vile wale wanaendelea na mpunga saa hizi na wale ambao wataongezea ardhi karibu kilomita 10,000. Sasa tutakuwa na ardhi 35,000 ekari ambazo zitatumika katika kuzalisha mpunga hapa Mwea.
Huku Wakenya milioni 4.5 wakikabiliwa na baa la njaa, Rais William Ruto amehimiza Wakenya wote kujitokeza na kupigana na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yamesababisha ukame nchini. Margaret Kimathi, NTV, katika bwawa la Thiba, kaunti ya Kirinyaga.